Star TV habari.
Majina anaitwa Philip Mwakilima, wakili mwenza kwa ajili ya petitioners, na pia kama awali alivyoongea wakili Mwabukusi, mimi ni wakili wake pia kwenye jinai zinazomkabili na ambazo amefunguliwa na jeshi la polisi.
Sauti kidogo.
Lakini niwaambie kitu kwamba ametaja polisi kwa jumla. Kuna watu ambao wanafanya haya mambo kwa personal initiatives. Ni mambo ambao wanayaratibu mtu kama mtu. Niwe muwazi kabisa, kikwazo kwetu kwenye uendeshaji wa shauri hili nje ya mahakama ni RCO wa mkoa wa Mbeya, Andrew Gabriel Kantimbo. Huyu ni tatizo, na maiki hizi ambazo zimenimulika, zinazonisikiliza na kamera hizi zimfikishi au pate ujumbe huu kwamba yeye amekuwa ni changamoto. Anachotufanya ni kwamba wakati leo tumejipanga kwamba tunakuja kuanza kusikiliza shauri tarehe 25 mfululizo, tukitoka hapa utakuta kuna simu inapigwa aidha ni Mwabukusi au mwingineyo, kwa tunaenda kushinda polisi huko, tutakaa huko siku ya kesi tarehe 24 tunakuja hatujajiandaa. Kama alivyosema mwandamizi, tumejipanga katika kila hali. Mtafanya kila kitu, lakini akili hamwezi mkazifunga. Ujumbe tu aupate kwamba hilo jambo aliache, kwa sababu hakuna anayemuunga mkono.
Ndio.
Nazungumzia Andrew Kantimbo, aliache na akome. Kuna majambazi wengi wanatesa wananchi, kuna vibaka wengi, kuna wezi wengi wameripotiwa na CAG, lakini yeye yuko bize kupambana na wazalendo. Ikawe ni mwisho kuanzia dakika hii. Vinginevyo atatufanya tuchukue hatua nyingine ambazo sidhani kama zitakuwa ni bora kwenye utawala wa sheria. Lakini kuna mtu mwingine ambaye amekuwa ni changamoto, ni mkuu wa mkoa, na huyu anayafanya yale sio kwa nafasi yake kama mkuu wa mkoa, awaige wakuu wa mikoa wengine. Yuko Adam Malima, yupo Morogoro, amekuwa na mawazo yake objective sana juu ya hili jambo, lakini kuna mambo ambayo Juma Homera amekuwa anayafanya, huwezi ukasema ametoka kwenye vikao halali ya kamati ya usalama, ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo niwaambie umma tu kwamba chochote kitakachotukuta cha kugusa mwili wetu, mtu wa kwanza wa kuwajibika ni Juma Zuberi Homera. Mtu wa pili kuwajibika ni RCO Andrew Gabriel Kantimbo. Waache, kwa sababu hilo jambo analolifanya hata wafanyakazi wao wa chini walio chini yao wanalilaani na wametufikishia taarifa kwamba ni wao. Aidha kwa kufanya hayo wanaamini watapewa vyeo. Kuna kutafuta vyeo kwa namna nyingi, sio kwa namna ile wanayoifanya. Hili jambo tunalolifanya hatulifanyi kwamba tumebebwa na mtu, hatulifanyi kama tumetumwa na mtu. Kila mmoja, kila Mtanzania anajua kabisa kwamba hili jambo la mkataba halina afya ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo iwe ni onyo tu kwa RCO, iwe ni onyo. Na najua baada ya hizi kamera atanipigia simu, ataniambia njoo uripoti. Nitakwenda kuripoti. Lakini kuripoti kwangu kwake, nafikiri gharama zake zitakuwa ni kubwa zaidi kuliko mimi kwenda pale kwenye ofisi yake.
Jafet Ngonde, petitioner namba 3 katika kesi yetu namba 5 ya mwaka 2023. Kwanza niwashukuru waandishi wa habari kwa wingi wenu na kujitoa kwenu. Nitaongea hata kama nitakuwa narudia, lakini mtaniwia radhi, nimeona ni vema nizungumze. Cha kwanza, nimeumizwa sana na waandishi pamoja na watu wengine wenye kesi ya maslahi kuzuiwa pale getini. Haiwezekani kesi hii inagusa maslahi ya taifa. RCO ametuma watu askari waje wazuie watu getini. Kimeniumiza sana kwa upande wangu kuona kwamba hata waandishi wa habari wanafanyiwa harassment. Kwa niwapongeze kwa wingi wenu na kwa sauti yenu, kwa sababu ninyi ndio mmekuwa sauti ya Watanzania. Niwaambie tu kwamba mkuu wa mkoa wa Mbeya pia wamesema wenzangu. Mimi kwa majina yangu kama nilivyosema naitwa Rafael Jafet Ngonde. Ngonde ni watu wa Mbeya. Babu yangu ni chifu. Mkuu wa mkoa amefanya kikao na machifu akijisahau kwamba hao machifu ndio sisi, yani sisi ni watoto wa machifu. Unaenda kumwambia mtu eti yani aje atuombee mabaya atuue sisi watoto wake. Nani anaweza kumuua mtoto wake? Mimi nitoe rai na tunamwomba Mheshimiwa Rais Homera hatufai Mbeya. Yaani Homera hatufai Mbeya. Na haijui Mbeya ni huyu huyu Homera mnafiki ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Katavi. Akaitisha kikao cha waganga wa kienyeji wote wakaenda ofisini kwake. Nani asiyemjua? Waganga wa kienyeji wakae ofisini kwake wabuni dawa ya corona. Kwa hiyo hata haya anayofanya tunafikiria kwamba yuko sawa au la. Kwa tabia zake hafai kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Hastahili. Mbeya inahitaji watu ambao wanauelewa. Sasa hili swala kama mlivyoona linahitaji watu ambao ni wasomi. Wasomi wamezungumza kwenye nchi yetu hii. Na kama walivyosema wenzangu, sisi tumesoma kwa kodi za Watanzania. Na bahati nzuri sisi tulioleta kesi ni wanasheria, sio walalamikaji, petitioner wote ni wanasheria. Na mimi kwenye somo nilofaulu sana ni sheria ya mikataba, sura namba 345. Sasa siwezi nikakaa na mtu kama Homera anajibizana na mimi. Mtu kama Gerson Msigwa anakuja anasema anaweka propaganda. Hapana, sisi tunajibizana kwa hoja za kisheria. Tumesoma sheria kwa mateso. Anakuja mtu ambaye hata sheria haijui, anaanza kupotosha watu. Ndio maana tumeona hatua ya mwisho mihimili yote imechoka. Twende mahakamani tukapate haki yetu. Kwa hiyo lingine ambaye naweza nikakisema ni kwamba kama walivyosema wenzangu, RCO anatumia nguvu kubwa sana na usalama wetu kwa kweli, kama walivyosema wenzangu, tunajificha hapa kule kule. Mwenzako unawasiliana naye, baada ya muda simu hazipatikani, simu zimenyang'anywa, tunapata wakati mgumu. Ambacho tunakiomba kwenu ni maombi yenu tu, na mtu anayejua tutakufaje ni Mungu peke yake. Sisi wengine watoto wa machifu, unaenda kule kule kwa machifu, na sisi ni watoto wa machifu.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kwa namna moja, mwisho wa siku Mungu ndo anatulinda. Swala la usalama Tanzania, mimi naona ni Mungu ndo anaitulinda na anajua tutakufa vipi. Kwa kwenye masuala mazima pia ya michango, tunaomba sana michango yenu jamani, kwa sababu sisi hatufadhiliwi na watu. Kuna watu wanaibuka kwenye mitandao kupotosha kwamba hawa watu wanafadhiliwa. Sio kweli. Ninyi mlioko hapa ndio mnaotufanya sisi tuwepo hapa leo hii. Tunajitoa hata kwa nguvu zetu. Wote hapa tukicheki tumetoka Dar es Salaam kwenye shughuli zetu zingine, lakini tunarudi kwa ajili ya hii kesi. Nauli zenu ndio zinatusaidia tunaweza kufika hapa. Kwa hiyo nitoe rai kwa hao watu, mkuu wa mkoa ajitathmini, lakini Mbeya haimfai. Pili, waandishi wa habari, hiyo taarifa Homera hatujaongea maneno tu, tumepeleka kwa mawakili wetu, wamempelekea ilani ya kumshtaki, demand note. Kwa tumeshampelekea ilani hiyo, tunategemea kumpeleka mahakamani. Kwa waandishi wa habari pia muitoe, mnakaa naye vikao kwamba hizi habari ziruke, lakini hiyo taarifa kwamba Homera amepewa ilani ya kumshtaki aombe radhi kwetu, muwe nawe muifikishe kwa umma. Watu wengi hawajapata hiyo taarifa.
Big Star TV habari.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.